Ambao tunazaa kwa uchungu, tunabeba mimba miezi 9, lakini leo Samia aliko ameamka asubuhi, amekula chakula kizuri chenye siagi na familia yake, lakini sisi tuko hapa tunalia na kuomboleza ili tumpate ndugu yetu. Hii nchi sio ya kwao, hii nchi ni ya Wanatanzania wote wasiokuwa wana vyama na wenye vyama. Tunaomba mturudishie Mdude. Mdude ni binadamu kama wewe ulivyoumbwa kwa mfano wa Mwenyezi Mungu. Huna haki ya kudhulumu uhai wa mtu, huna haki ya kudhulumu maisha ya mtu. Tunamhitaji Mdude akiwa salama. Mmeua watu wengi sana, mmeacha watoto yatima, mmeacha wazazi yatima ambao wengine walikuwa wanawategemea. Kwa hiyo kwa kauli hii, nyinyi polisi, ninaomba mumurudishe Mdude. Siwapendi. Mimi nilikuwa ni mtu wa askari, lakini kuanzia leo simtaki na mume, mumchukue huko. Siwezi kuishi na binadamu ambaye anaenda kuzuru binadamu. Ninaomba, ninapatikana Iyunga na mlikuja kunikamata, na kama mtakuja tu kunikamata na mje, siogopi. Tunachotaka, tunataka binadamu aliyezaliwa na mwanamke arejeshwe ili arudi katika familia yake. Polisi nyinyi tunawalipa kwa kodi zetu. Polisi nyinyi kazi yenu ni kulinda mali na yake, lakini mmebadilika, mmekuwa kama jeshi la Mungiki, mmekuwa Boko Haramu, mmekuwa Interahamwe. Tuogope nchi hii kusema nyinyi ndio mali yenu. Hii ni nchi hii Mungu alivyotuumba hapa Tanzania, alikuwa na makusudi ya kutuweka hapa Tanzania. Basi angetuweka Burundi, angetuweka Rwanda, lakini madaraka haya mmelewa madaraka, leo hii madaraka haya ndio mnayafanya kafara kupitia damu zetu sisi. Kwa hiyo tunataka haki zetu zilindwe, haki za raia zilindwe. Tunamhitaji Mdude na hao wote waliotekwa na hao wote mliowapoteza, kawawekeni sehemu yoyote ili tuwakute wakiwa katika hali gani. Tunajua kama watu wamekufa, tuwazike kwa heshima zote za kibinadamu. Kama watu mmewafungia, watoeni huko mnakowapeleka Chunya. Tuna taarifa zote. Mnataka watu hapa mnawapeleka njia Mkwajuni, mnataka watu hapa mnapeleka Nyera kwenye andaki kule. Tunahitaji binadamu wote wawepo hapa. Na kutaja wewe Faki, na kutaja wewe nani walimtaja sasa hivi hapa jana nimemtaja Shabani. Tunaomba, ulizaliwa na mama miezi 9 huko uliko, Mungu akakunenea wewe na ukoo wako, Mungu akakunenea wewe na familia yako, ukapate laana ambayo haitakuja kuisha katika kizazi chako, kwa sababu Mungu alikuumba, hakukutuma uje umwage damu ya mwananchi yeyote, hakukutuma uje kumwaga damu ya raia yoyote ambaye ni mwema. Tunashuhudia vibaka wengi wanabaka watoto wachukuliwe hatua. Nyinyi mnaona Chadema tu ndio wahalifu, sio sisi. Tulianzisha vyama vingi, baba wa taifa aliasisi vyama vingi. Kwa hiyo alisema tuenzi mifumo yake mizuri, tupendane. Ndio maana kulikuwa na ujamaa. Leo hii utu wa madaraka umewatawala kuliko utu wa mwanadamu. Ni heri ukaongozana na mnyama, sio binadamu. Nyinyi polisi mnatutesa sana, mnatutesa, tunapata uchungu sisi kama akina mama. Kwa nini mnafanya vitu kama hivyo? Watoto wengi wanazidi kuwa yatima barabarani, wanakuwa machokora, tunawaona hawana wazazi. Leo hii mnamwacha mtoto yule mdogo, atakuwa ataishije? Anahitaji matunzo ya dhati. Nyinyi mnakula rasilimali za nchi hii, lakini sisi tunahangaika.